Mmesafiri umbali mrefu, mmekuja kwenye tamasha lenu, mmekuja kwenye sikukuu yenu, mmekuja kwenye siku yenu, siku kubwa, siku bora, siku maarufu, siku ya Simba Day. Nyie ndiyo mmelifanya tamasha hili kuwa tamasha kubwa kweli kweli. Bila nyie tamasha hili lisingekuwa mahali kitu, lakini kwa sababu mpo ninyi wana Simba, ndiyo maana tamasha hili limekuwa tamasha kubwa kuliko matamasha yote ya mpira wa miguu barani Afrika. Nataka makofi mengi kwenu wana Simba kwa kufanikisha tamasha hili kuwa tamasha kubwa kweli kweli. Nataka makofi ya kutosha. Nataka tujipongeze wana Simba, nataka tusherehekee wana Simba, nataka tufurahi wana Simba. Hakuna kama Simba Day, hakuna kama Simba Day, hakuna kama Simba Day, hakuna kama Simba Day. Asanteni sana. Leo sio siku ya kuongea sana. Leo ni siku ya wanasimba kuzishuhudia mashine zao za msimu huu. Kila mmoja anataka kuliona steka refu kuliko goli, anaweka tu, anaweka tu, anaweka tu. Muda umefika kwenda kumtambulisha mmoja baada ya mmoja, lakini kwa dhati kabisa tuanze kwa kuwapongeza na kuwashukuru viongozi wetu wa Simba Sports Club ambao kwa usimamizi wao hodari wameifikisha Simba hapa na wameifikisha Simba Day hapa ilipo. Ubaya, ubaya, ubaya. Asanteni sana. Asanteni sana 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 wanasimba wote ambao mmeacha shughuli zenu, mmesafiri umbali mrefu, mmekuja kwenye tamasha lenu, mmekuja kwenye sikukuu yenu, mmekuja kwenye siku yenu, siku kubwa, siku bora, siku maarufu, siku ya Simba Day. Nyie ndiyo mmelifanya tamasha hili kuwa tamasha kubwa kweli kweli. Bila nyie tamasha hili lisingekuwa mahali kitu, lakini kwa sababu mpo ninyi wana Simba, ndiyo maana tamasha hili limekuwa tamasha kubwa kuliko matamasha yote ya mpira wa miguu barani Afrika. Nataka makofi mengi kwenu wana Simba kwa kufanikisha tamasha hili kuwa tamasha kubwa kweli kweli. Nataka makofi ya kutosha. Nataka tujipongeze wana Simba, nataka tusherehekee wana Simba, Nataka tufurahi wana Simba, hakuna kama Simba Day, hakuna kama Simba Day, hakuna kama Simba Day, hakuna kama Simba Day. Asanteni sana. Kwa miaka 10 ya hivi karibuni ya Simba Sports Club hatujawahi kuwa na kiungo aina ya Debora Fernandes Mavambo. Anacheza kiungo wa chini kwa maana anakata umeme, alafu hali ikiwa shwari anasogeza. Kwa kipekee kabisa, na ninaomba shangwe la kutosha nitakapomtaja mtu huyu, kwa sababu sisi kuwa hapa hii leo inatokana na fikra zake mwaka 2009 alipobuni na kuanzisha jambo hili la Simba Day. Mabibi na mabwana, niruhusuni nimlete kwenu Handsome Boy Field Marshal Hassan Dalali. Asante sana Hassan Dalali, Mwenyezi Mungu akuweke kwa maslahi mapana ya Simba Sports Club. Mabibi na mabwana, Simba tuko hapa kwa nguvu kubwa ya udhamini kwa mdhamini mkuu wa Simba Sports Club, kampuni ya Mbet, ambaye ni mdhamini mkuu, lakini vile vile ni mdhamini katika tamasha letu hili la Simba Day. Mambo makubwa na mazuri unayoyaona ni kutokana na mchango wa Mbet, na yeye Mbet tunamtunuku zawadi hii leo kwa kuendelea kuhudumu na kuitumikia Simba Sports Club. Asante sana Mbet. Kila mmoja aangalie jezi yake upande wa kulia, kama si wa kushoto, utaona kuna mdhamini mpya ananing'inia hapo, anaitwa Mo Cola. Naye huyo tunakwenda kumpa tuzo hii leo, na hicho ndio kinywaji chetu rasmi wana Simba msimu huu. Ukisikia kiu unagonga Mo Cola, ukisikia njaa unagonga Mo Cola, ukiwa tunampelekea mtu pumzi ya moto unagonga Mo Cola. Ni Mo Cola asubuhi, chai na Mo Cola usiku, Ugali na mokola mchana, ugali na mokola, ni mwendo wa mokola tu.
Wanasimba, naomba nimtambulishe, nisimtambulishe? Huyu binti dada yangu anaitwa Fatima Dewji. Nani tena? Lakini pia nimemsahau, kuna dada yangu mkubwa anaitwa Sabira, anaishi Mombasa, na yeye pia yupo, nimemleta. Sabira oye!
Naona mmenyanyuka kwa hamu sana watu wa VIPB baada ya kusikia dada yangu. Benki ya Equity imekuwa nasi kwenye Simba Day msimu huu, wameweka hela ya maana kweli kweli, ndiyo maana tumewaandalia tamasha bora sana sana kwa sababu ya udhamini kutoka Equity, na huyo ndiyo bosi mwenyewe na amevaa jezi ya kitambo sana. Unajua kwa nini? Anataka kuonesha kwamba yeye ni mnyama toka zamani. Amevaa U-Sport almaarufu jezi za Kassim Dewji. Asante sana Equity. Benki nyingine ambayo imevutiwa na project ya Simba Day ni benki ya CRDB, na wenyewe wakatupa mpunga. Wako hapa kwa ajili ya kupokea tuzo yao, kutambua kazi wanaoifanya ndani ya Simba Sports Club. Na hawa benki ya CRDB sio tu kudhamini Simba Day, lakini wana kadi maalum za mashabiki. Kila shabiki wa Simba aliyopo hapa anatakiwa kuwa na kadi ya CRDB kumtambua kuwa ni shabiki rasmi ya Vodacom kwa ajili ya kuisupport. Asante sana Vodacom. Na mdhamini amewekeza fedha kwenye tamasha letu la Simba Day, si mwingine ni Magic Builders. Come on the stage, Magic Builders.
Sasa siku hii kubwa wanaongea watu wakubwa, au sio? Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ni mkubwa mdogo? Mkubwa mdogo? Haya, subirini sasa msikilize salamu zake. Mheshimiwa Rais, niko kwenye Simba Day katika uwanja wa Benjamin Mkapa na wanasimba wanasubiri kukusikiliza. Karibu Mheshimiwa Rais.
Nakushukuru sana Msigwa, nakushukuru sana Simba oye! Nawashukuru sana. Nimerudi ziara sasa hivi, nimefungua TV, nimeona uwanja umejaa na shughuli zinaendelea. Sasa nakumbuka mwaka jana tulikuwa sote hapo, lakini mwaka huu limenipita, lakini kaona lisinipite kabisa kabisa, basi angalau niongee nanyi tu. Mimi nawapongeza sana sana sana, mmefanikisha vizuri siku ya Simba
Ndio Mheshimiwa Rais, wanakusikiliza.
na ndiyo na najua mnajipanga vyema kwa msimu ujao, na najua mmesajili vizuri. Wanasema yaliyopita si ndwele, tugange yajayo.
Hiyo mimi niwatakie kila la heri, kila la heri, niwatakie njema. Namuona Mo, salamu salamu. Simba eh. Asanteni sana, asanteni sana.
Asante sana Mheshimiwa Rais.
Tutakiane kila laheri. Simba oye! Pia kwa upekee tujipongeze wote kwa kuvunja rekodi ya club kwa kuuza tiketi zote siku 3 kabla ya Simba Day na kuja uwanjani. Simba oye! Kuna rafiki yangu ameniambia labda kesho tuwasaidie wenzetu supu. Mmenisikia? Ili waje, watu waje. Simba oye! Lakini pia naomba nimshukuru kipekee baba yangu, mama yangu, familia yangu, mke wangu. Baba yangu yuko pale, baba yangu mpendwa Mzee Gulam. Naomba nimtambulishe. Nimshukuru sana kwa nini ananiruhusu kuendelea kuwekeza na kuwekeza zaidi Simba. Simba oye!